Mabadiliko ya tabia nchi limekuwa janga linalotajwa kila pembe ya dunia na kila sekta ya uzalishaji kwa maendeleo endelevu, ambapo kwa sasa ulimwengu unapambana kuhakikisha joto la dunia halizidi nyuzi joto 1.5 za Celsius ili kuepukana na athari za uzalishaji katika sekta ya kilimo. Kulingana na chapisho la Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Mifugo ILRI la Februari 28 mwaka 2022 lililopewa jina la mabadiliko ya hali ya hewa barani Afrika, je, yatamaanisha nini kwa usalama wa chakula? Ambapo ilibainisha kuwa kuongezeka kwa joto zaidi ya alama za nyuzi joto 2 za Celsius kutasababisha mavuno ya mazao katika nchi za Afrika kushuka hadi 20%. Hii siyo hadithi ya kusadikika wala kufikirika, bali ni janga linaloendelea kuathiri jamii kubwa ya Afrika, licha ya kwamba Afrika ina mchango mdogo katika mabadiliko hasi ya tabia nchi, ambapo athari zake huonekana hasa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania, na kuikumba sekta ya uzalishaji kupitia kilimo, hali inayoathiri maisha ya wakulima kama ilivyotokea kwa Douglas Malutu, miongoni mwa wakulima kutoka kata ya Lubeho, wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, ambaye amekumbana na kadhia ya kutokuwa na mavuno ya uhakika toka mwaka 2022.
Ya kuanzia mwaka jana 2022 ni kwamba mvua huko zimekataa, yani hazikunyesha kwa wakati, zikatuacha. Na mwaka huu zimetuacha. Huku tuko bara ambako hakuna mito ya maji inayotiririka wala nini. Kwa kama unavyoona huku ni jangwa. Kwa ndio maana tunasubiri mvua. Kwa hiyo toka hapo mvua watu hawajavuna na mpaka leo hii bei hazijapoa. Haya mahindi yanatoka mikoa mingine ya Tanga huko wanakuja kutuuzia huko. Kwa mvua ndo chanzo, hatunyeshi kwa wakati.
Douglas anasema changamoto hii si kwake peke yake, bali hata kwa wakulima wengine wa wilaya ya Gairo, hali inayowalazimu kwenda kutafuta ahueni wakiwa mbali na familia zao na kupelekea wanawake wengi kuhangaika na kuteseka na familia zao.
Hakuna biashara zinafanyika. Mama wanahangaika hawa. Hakuna biashara, watoto wanasoma, hakuna chochote. Huo ni ukweli ambao naujua mimi. Ndio maana mama wengi hapa wanafanya biashara. Kwa hiyo ndio wanabaki na watoto. Wazee wamesepa. Maisha yamekuwa magumu miaka mingapi mvua hainyeshi na hakuna kinachoendelea. Watu wametoroka kwamba kunatafuta, hawarudi, wakina mama ndio hivyo wanahangaikia. Kwa unakuta watu huku wanaishi kama wanajitegemea, lakini watu chini ya serikali.
Changamoto hii ya kupungua kwa uzalishaji inayotokana na mabadiliko ya tabia nchi imeleta taharuki kwa kugusa nyanja tofauti za maisha ya wakazi wilayani Gairo, ikiwemo hili la kupaa kwa bei za bidhaa muhimu za chakula, jambo ambalo linawafanya walanguzi na wafanyabiashara kulalamika.
Kulangula tunalangula 35,000 ushuru, debe moja shilingi 500. Hapo umelangula bei hiyo hiyo, tena unauza bei hiyo hiyo, matokeo yake unakata 500, unakuta hamna kitu, narudi tu bila chochote. Kwa hali ya biashara ya sokoni kwa kweli tunahangaika tu, ila isipokuwa tumezoea tuseme. Ni mara chache sana kupata faida.
Bidhaa kama mahindi sasa hivi imepanda sana kutokana kulinganisha na nyuma. Sasa hivi ni 1000, 1200 ukilinganisha na zamani ilikuwa 700, 600, 900.
Ila hapa kilio kikubwa kinaenda kwa wananchi wa kawaida.
Kwa kweli kwa sasa hivi bei ya nafaka imekuwa ghali sana sana sana, mahindi, maharage, mchele, bei imekuwa juu sana. Kiukweli wananchi tunapata tabu sana kutokana na kufanya hata maendeleo mengine.
Sisi tuna wanafunzi wanaenda shule, wanafunzi wanataka hela za shule kama ni ada. Mwanafunzi anatakiwa apate chakula cha kutosha ndio aende shuleni. Bila chakula mtoto atakuwa haelewi kule shuleni, kwa sababu atakuwa anafikiria mambo ya maisha ya kula nyumbani. Hapo inatakiwa tupunguziwe kidogo bei katika vyakula, na ndio kidogo tutakuwa napata unafuu.
Changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa imeleta athari za moja kwa moja katika mkoa mzima wa Morogoro kwa kushindwa kuweza kufikia lengo la uzalishaji la mkoa, ambapo kwa mwaka 2022 wamezalisha tani milioni 1.7 kati ya tani milioni 3 zilizokuwa katika malengo ya mkoa. Dr. Rosalia Rwegasira ni katibu tawala msaidizi kitengo cha uzalishaji na uchumi katika mkoa wa Morogoro, na hapa anabainisha.
Kwa mfano mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tuna plani kuzalisha tani milioni 3 za mazao ya chakula, lakini mpaka mwisho wa msimu tuliweza kuvuna mazao tani milioni 1.700,000, sawa na asilimia karibia 58 au 60 ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kama mkoa. Na sababu kubwa kama nilivyosema, wakulima wengi wanategemea zaidi mvua. Zaidi ya asilimia 80 ya wakulima wetu wanategemea zaidi kilimo cha kutegemea mvua.
Kadhia ya uhaba wa uzalishaji na kupaa kwa bei za bidhaa si la Tanzania pekee, bali hata nchi jirani za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake. Hivyo huwalazimu nchi wanachama wa kikanda kushirikiana kudhibiti baa la njaa katika maeneo yao, kama anavyofafanua Daktari Athumani Mahinda, mtaalamu wa kilimo na chakula, lakini pia mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Unapotokea mfumuko wa chakula kwenye nchi ya fulani, kwa mfano itokea Tanzania, haitaathiri tu Tanzania, lakini vile vile inaathiri nchi nyinginezo, nchi za jirani na nchi nyingine ambazo zinakuwa zinategemea mazao yake kwa Tanzania. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa kwa jumla yake inakuwa inaliangalia ile kwa jicho la kipekee ili kufanya chakula kiwe kinapatikana kwa urahisi na binadamu wengineo wasiweze kufa tu kwa sababu ya ukosekanaji wa chakula.
Kulingana na ripoti ya muongo mmoja ya Benki ya Dunia kutoka mwaka 2007 hadi 2016 ilionyesha bara la Asia limeweza kupambana na uzalishaji duni kwa kuwa na matumizi sahihi ya teknolojia ya kilimo cha umwagiliaji, ambapo bara hilo huunda 70% ya kilimo cha umwagiliaji duniani kote. Na hili linaungwa mkono na Mr. Geoffrey Baitu, mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya kilimo na teknolojia za kilimo.
Ni kweli kama ulivyosema, Afrika ni eneo kubwa la kulimwa, lakini bado umwagiliaji unatumika kwa kiwango kidogo sana. Kwa nini kifanyike? Kwanza inabidi wakulima wapewe elimu, wajulishwe kwamba kuna kilimo cha umwagiliaji kina tija na faida kwao na kwa jamii kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Miundombinu iwezeshwe, na atawezesha miundombinu ni serikali pamoja na wadau wote wanaohusika na kilimo, kuanzia wakulima kwenye jamii ya chini mpaka wadau wote wanaohusika na kilimo waweze kuweka jitihada ya pamoja kuona namna gani wanafanya wanaboresha hiki kilimo. Na swali jingine ambalo inabidi lifanyike hapo hivyo, upatikanaji wa mikopo kwa wakulima inaweza ikafanyika kufanya nini? Kuongeza mwamko kwa watu kutumia kilimo cha umwagiliaji barani Afrika na Tanzania hasa hasa.
Licha ya kwamba teknolojia sanjari na teknolojia kubwa ya umwagiliaji kuonekana kuwa suluhu maalumu ya uzalishaji duni, ila wananchi wengi wameonekana kuwa mbali na teknolojia hii na badala yake kutegemea mvua. Mlimani TV ikataka kufahamu kutoka kwa mamlaka husika vipi inawasaidia wakulima hawa. Joyce Makwata ni mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Hapa anabainisha na kueleza mikakati yao.
Ndio maana Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inazidi kusisitiza kwanza wananchi kufuatilia taarifa, hususan wakulima kufuatilia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa za kila siku, lakini pia kuna taarifa ambazo zinatolewa za mwezi, siku 10 na za msimu pia. Lengo ni kuweza kuongeza tija katika uzalishaji, kwa sababu wanapopata hizi taarifa kwa wakati na wakazitumia ipasavyo, basi inasaidia katika uzalishaji. Lakini Mamlaka ya Hali ya Hewa inashirikiana kwa kiwango kikubwa na sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, ambapo ndani ya sekta ya kilimo kuna maafisa ugani, ambapo hawa maafisa ugani huwa tunawaalika tunapokuwa na vikao mbalimbali vya wadau, na tunapotoa utabiri kwa mfano wa msimu, wadau hawa akiwemo maafisa ugani na wadau wengine katika sekta ya kilimo kuweza kupewa taarifa kabla haijatolewa kwa jamii au kabla haijafanyika ile tunaita press release ya utabiri husika kwa msimu husika. Kwa hawa wanapopewa taarifa hizi, inapotoka taarifa rasmi, tunaamini kwamba kwa kutumia hawa maafisa ugani, lakini pia watu mbalimbali katika sekta ya kilimo ni mabalozi wazuri wa kuweza kuzifikisha hizi taarifa. Na maafisa ugani wanapopewa au wanapojengewa uwezo kuhusiana na masuala zima ya hali ya hewa, Naamini kwa kiwango kikubwa wao ndio waweze kuzifikisha hizi taarifa za utabiri katika ngazi ya chini hata ya kijiji pia.
Licha ya kuwepo kwa changamoto hizi za kupaa kwa bei za bidhaa, wataalamu wa uchumi wameainisha mapendekezo kadhaa ili kuweza kukabiliana na hali ya uzalishaji duni katika kilimo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Profesa Omar Mbura ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia mchambuzi wa diplomasia ya uchumi. Hapa anaeleza na kufafanua kwa kina.
Tunapaswa kuangalia njia bora, tutumie teknolojia ambazo ni nzuri zaidi katika uzalishaji, ambazo hazina madhara kweli kwenye afya ya wananchi, lakini pia ni kweli kwamba tunapaswa kufanya kazi kwa bidii, tuondoe matumizi ambayo si ya lazima, lakini pia tutengeneze bidhaa ambazo ni bora zenye bei ambazo zina ushindani. Tujifunze mbinu mbalimbali za kusambaza bidhaa hizi na huduma katika mataifa mbalimbali, tuzione fursa katika uvumishaji wa biashara hizi, tukuze uwezo wetu sisi kama wataalamu katika uzalishaji wa maeneo mbalimbali, lakini vile vile tutengeneze mandhari nzuri na hasa tutumie michakato ambayo sio mirefu katika kutoa huduma au kutoa bidhaa hizi kwa wale ambao wanahusika, na hivyo tuweze kuwa na ushindani zaidi katika soko la dunia.
Ukichelea mapendekezo hayo, Douglas anaamini kuwa uzalishaji makini hauwezi kufikiwa kama viongozi waliopewa dhamana na mamlaka ya kuwasimamia watashindwa kujiwajibisha wao wenyewe ili kuendana na mazingira ya uzalishaji. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Nyamguma Mahmud, Mlimani TV, elimu kwanza.